2958. Magufuli oye! Kana kwamba haitoshi, Rais Magufuli na serikali yake ikaja na mradi mkubwa wa REA awamu ya tatu, mzunguko wa kwanza. Mkoa wa Pwani tumepata vijiji 150. Mkandarasi Sengerema anaendelea, tumeshawasha vijiji 33, sasa hivi anaendelea na kazi ya vijiji 117. Naomba niwaambie wabunge wenu, kiwemo Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa Ulega, kaka yangu Mheshimiwa Jafo, Mheshimiwa Koka, Mheshimiwa mbunge wa Rufiji, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kibiti, mbunge wa Chalinze, mbunge wa Bagamoyo, mbunge wa Kibaha Vijijini, mbunge wa Mafia, kazi wanaoifanya ni kuisimamia miradi iende kakati, pamoja na wakuu wa wilaya na wakurugenzi na kamati zao za siasa. Kwa hiyo la pili ambalo tunalifanya sasa, mkandarasi Sengerema amekamilisha vifaa vyote. Naomba niwathibitishie kwa vijiji 117 kazi mbalimbali inayoendelea, ifikapo tarehe 30 Juni 2019 kazi itakuwa imekamilika. Pwani oye! Magufuli oye! Mkoa wetu una vijiji jumla 418 ambavyo vyenye umeme ni ya 179, ambavyo havina umeme ni 239. Katika hivyo 150 ndio REA awamu ya tatu. Tulikuwa na ujazilizi Pwani, tulipata katika mikoa 8, tumekamilisha vijiji 58 na vingi vimeanza kupata huduma ya umeme. Wiki iliyopita tumewasha Mbezi, tumewasha Hoyoyo, tumeenda pale Kisarawe, tumewasha Mengwa, tumewasha Mfuru, Chang'ombe, Kibuka Sokoni, Masanganya, tumewasha. Yote hayo ni densification, ni ujazilizi. Lakini tumeshawasha katika vijiji vilivyokuwa Bagamoyo, Fitina ina Posho, Ondogo, Saleni, Vigwaza, Makombe, Tonga, tumewasha. Lakini pia hapa Kibiti tumewasha, jaribu mpaka jaribu magharibi tumewasha Kinyanya, tumewasha pia maeneo ya Mkupuka tunaenda kuwasha umeme tayari, densification hiyo. Lakini pia hata maeneo ya Rufiji, Kasamoyo tumewasha. Hiyo miradi yote ya REA vijijini. Lakini pia tumekwenda Mafia, tumewasha Malimani, tumewasha Kiegeani, nilizindua pale Kigamboni.